Mtazamaji, sasa tukiwachana na taarifa hiyo, tuende huko Mombasa ambapo sasa wananchi ambao wamelazimishwa kutumia daraja linaloelea la Likoni kama sehemu ya maagizo ya kamati ya dharura ya Mombasa ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Corona,wamekashifu vikali hatua hiyo. Walisema wanatembea umbali mrefu sana kutoka makwao hadi katika daraja hilo.
Hili ni daraja la kuelea la Likoni. Umati mkubwa wa watu ulioghadhabika wakilalamikia maagizo ya kupunguza msongamano kwenye kivuko cha feri. Maafisa wa usalama wanaotekeleza maagizo hayo walisimama kidete licha ya malalamishi ya wananchi ya kutembea umbali mrefu hilo.
Kulingana na hili jambo la leo, leo tumetatizika sana. Kama mtu kama mimi mwenye hujawahi pitia na bridge, unafika unatembea, hujui unapanda wapi magari ya kwenda kazini. Sasa inakuwa changamoto, watu wanachelewa kazini, magari yamejaa, hujui upande wapi.
Tungeomba serikali watuwekee wale watu wavuke na kule. Hao watu ambao wataona ni easier for them kuvukia upande wa huku wavuke huku, lakini wasilazimishe watu wote wakavuke na huku, maana kuna watu wanatoka mbali na hata wengine saizi hapo katikati wamecollapse.
Wananchi hao wametoa wito kwa kamati ya dharura ya Mombasa ya kukabiliana na janga la Corona kufikiria tena maagizo hayo.
Wana prefer angalau wakule wavuke na kule wapate, kama serikali itakuwa inaweza kuwasaidia wasaidie pia wao wakivuka na feri upande ule.
Wangekubali kutoa option kwamba kwenye wako pande hii wapite bridge na wenye wanaishi pande ile, kama kuna ugumu pia tutumie hizo njia zote mbili.
Lakini licha ya watu kulalamika, wahudumu wa matatu kati ya Likoni na Liwatoni wananufaika na hali hiyo.
Hapa tunaona ni afadhali, sababu pale feri mpaka ungoje feri toke ng'ambo ile ije. Sasa hapa tunaona ni afadhali, maana ukija ni kubeba na kwenda. Hapa ni sawa.
Wakati huo huo, kamishna wa eneo la Pwani John Elungata ameunga mkono uamuzi wa kufungua daraja hilo la kuelea la Likoni lililogharimu kitita cha bilioni 1.9 kwa matumizi ya watu.
This bridge was a cure for the crowding on the ferry. We can't have it there and people are still crowding and talking about COVID-19. So we're going to ensure that people use the bridge more.
Elungata pia alitoa wito wa kuimarishwa kwa usalama kwenye vivukio vya mipakani katika eneo hilo kufuatia kukithiri kwa maambukizi ya Corona. Aliagiza maafisa usalama kwenye kaunti za Kwale na Taita Taveta zinazopakana na Tanzania kushirikiana kwa ukaribu na wenzao wa afya.
That the borders are actually clean, that anybody coming in is tested or has a COVID negative certificate.
Agizo la kamati ya kukabiliana na msambao wa ugonjwa wa Corona katika kaunti ya Mombasa la kutaka abiria wanaotumia kivuko cha Likoni kutumia daraja la miguu la Liwatoni ili kupunguza msongamano katika kivuko cha Likoni limepingwa vikali, huku abiria hao wakitaka kamati hiyo kubatilisha agizo hilo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mondiga.
If you are the unique bidder for the